Bana mwanamichezo, mara baada ya serikali kuchukua dhamana ya kuwasafirisha mashabiki wa Young Africans takriban 48 kuelekea kule Afrika Kusini, mashabiki wa Simba waliibuka na kuanza kulalamika na kusema ya kwamba wao wanatengwa, ili hali before Young Africans serikali iamue kuwagharamia mashabiki wao, walikuwa tayari wameshachanga zaidi ya mashabiki 30 kwa gharama shilingi 600,000 yaweze kusafiri kuelekea Afrika Kusini kwenda na kurudi. Baada ya hapo viongozi wakaona waombe msaada kidogo kwa serikali, na serikali yenye upendo ikaamua kuwabeba na kuchukua gharama zote na kuwarudishia zile pesa ambazo mashabiki wa Young Africans walizitoa. Lakini kwa Simba hakukuwepo na taarifa hizo, labda kama walikuwa wamejichangisha, lakini halikuwa hajaweka wazi. Sasa na wao wakaanza kulalamika kwamba mashabiki, serikali inawatenga, inawabagua Simba Sports Club na mashabiki wao kwa sababu inaipendelea Young Africans. Wakienda mbali zaidi wakatolea mfano fainali ya kombe la shirikisho ambapo Young Africans walipewa ndege maalum ambayo iliwapeleka kwenye kucheza mchezo wa fainali kule Algeria, ikawasubiri, baada ya hapo ikawarudisha. Ndipo nao wakaanza kusema kwamba wanaomba ndege mashabiki wao waweze kupelekwa Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya mabingwa tetezi Al Ahly. Sasa afisa habari wa klabu ya Young Africans anasema eti tunapendelewa. Nafikiri tukio la leo linapaswa kuwaamsha na kuwaonyesha mashabiki wa Makolo kuwa wana viongozi wa namna gani. Sisi tulishaanza mchakato wetu wa safari mapema zaidi ya siku mashabiki 30 walishalipia 600,000 zao za safari. Uongozi ukaona kuna fursa ya kuishirikisha serikali kuisaidia kidogo mashabiki wetu kwenye accommodation. Bahati nzuri Mungu ametujalia serikali yenye viongozi wenye upendo, wakapokea ombi letu, wakapitia bajeti yetu na kwa maslahi mapana ya nchi wakaibeba safari ya mashabiki wetu. Ajabu, Makolo mkurupuko mkubwa kwa hoja zao za kitoto kabisa. Wameibuka na kudai eti na wao wasafirishwe na serikali kama Young Africans. Hii ina tafsiri katika mipango yao kwa kuwakwaza. Hawakuwaza mashabiki wao kwa lolote kwenye hii safari, walishawekeza kwamba wamewatelekeza na hawakukuwa na plani yoyote kuhusu mashabiki wao kuelekea Misri. Ila kwa sababu Young Africans wamewaza na jambo limefanyika, basi nao kipele kikawawasha. Na hii siyo mara ya kwanza Makolo wamekuwa wakitembelea njia viongozi wa wananchi, hata kwenye ishu ya mikataba kutoka taasisi mbalimbali kwa kigezo sisi ni kama wao. Mkome, hamko levo zetu na hamtake mfike na hamtakaa mfike. Uzembe wenu msake kuwabebesha lawama viongozi wetu wa serikali ambao kwa kipindi cha miaka hii miwili wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha wanasaidia maendeleo ya sekta yetu ya michezo. Mwisho ni washauri mashabiki wa Makolo, rudini kwenye mkutano mkuu muwaulize viongozi wenu mliwachagua wakopi kwa Young Africans jinsi ya kuengage mashabiki au wako na plani yoyote tofauti kwenye vichwa vyao. Mwenyekiti wa wasemaji Mchome Mapovu akapigilia msumari akasema, kama viongozi hawakutuma maombi wanapaswa kuwalaumu viongozi kwa uzembe. Sema viongozi wetu wana stresi. Mwisho wa kunukuu. Ni alichokisema afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe akiwa kule Afrika Kusini baada ya kupokea taarifa za mashabiki wa Simba hali maarufu kama Kisugu akilalamika kwamba serikali imewatenga, serikali inawabagua mashabiki wa Simba, ili hali baadaye taarifa zilitoka kwamba mashabiki takriban wa Simba 17 walishajichangisha wao kwa gharama zao kuelekea Afrika kule Misri kwa ajili ya kuisapoti klabu yao ya Simba Sports Club. Kwa hiki ambacho kinaendelea ni dhahiri kahiri kwamba mashabiki wa Simba viongozi hawakuwa na mpango wa kuwapeleka kule Misri kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano. Maybe na wao walishakata tamaa na wakaona kama ni usumbufu. Lakini baada ya hapo viongozi wametuma maombi na serikali imeyapokea, na mheshimiwa naibu waziri sanaa na michezo ametolea ufafanuzi na kusema ya kwamba viongozi wa Simba wametuma maombi yao na yamepokelewa na yanafanyiwa kazi. Mashabiki wao watasafirishwa kama ilivyokuwa kwa Young Africans ambao wao waliomba ikapitiwa bajeti yao, wakaona kuna haja ya kuwasaidia, na hivyo basi mashabiki wa Simba na wao waondoe hofu kuhusu kusafirishwa kuelekea kule Misri. Gharama zao watapewa na kila kitu na mambo yataenda kama ilivyo. Kikubwa ni kuzisapoti hizi timu zote mbili ambazo zinacheza michezo yao ya mwisho ya robo finali, Ahly dhidi ya Simba, Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans, ili waweze kuona namna gani wanaweza kusonga mbele zaidi kwenda kucheza hatua ya nusu finali ya ligi mabingwa Afrika. Matokeo ya awali, Simba alipoteza kwa bao 1-0. Yanga alitoa suluhu ya bila kufungana kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo matokeo kwa upande wa Young Africans, sare yoyote ya magoli Young Africans anafuzu nusu fainali. Ushindi wowote Young Africans anafuzu nusu fainali. Suluhu ya bila kufungana, mikwaju ya penati itaamua hatima ya timu zote mbili kati ya Yanga au Mamelodi Sundowns. Lakini kwa Simba Sports Club, ushindi wa bao 1-0 utaifanya Simba waende kwa mikwaju ya penati ili waweze kuamua nani anakwenda kucheza nusu fainali. Lakini ushindi wa suluhu yoyote Simba Sports Club ametoka. Simba Sports Club akishinda magoli 2-0, kuanzia magoli 2 anatoboa kwenda nusu fainali. Iwapo akapoteza, basi shughuli yake itakuwa imeishia hapo. Bana mwanamichezo, mara baada ya serikali kuchukua dhamana ya kuwasafirisha mashabiki wa Young Africans takriban 48 kuelekea kule Afrika Kusini, mashabiki wa Simba waliibuka na kuanza kulalamika na kusema ya kwamba wao wanatengwa, ili hali before Young Africans serikali iamue kuwagharamia mashabiki wao, walikuwa tayari wameshachanga zaidi ya mashabiki 30 kwa gharama shilingi 600,000 yaweza kusafiri kuelekea Afrika Kusini kwenda na kurudi. Baada ya hapo viongozi wakaona waombe msaada kidogo kwa serikali, na serikali yenye upendo ikaamua kuwabeba na kuchukua gharama zote na kuwarudishia zile pesa ambazo mashabiki wa Young Africans walizitoa. Lakini kwa Simba hakukuwepo na taarifa hizo, labda kama walikuwa wamejichangisha, lakini halikuwa hajaweka wazi. Sasa na wao wakaanza kulalamika kwamba mashabiki, serikali inawatenga, inawabagua Simba Sports Club na mashabiki wao kwa sababu inaipendelea Young Africans. Wakienda mbali zaidi wakatolea mfano fainali ya kombe la shirikisho ambapo Young Africans walipewa ndege maalum ambayo iliwapeleka kwenye kucheza mchezo wa fainali kule Algeria, ikawasubiri, baada ya hapo ikawarudisha. Ndipo nao wakaanza kusema kwamba wanaomba ndege mashabiki wao waweze kupelekwa Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya mabingwa tetezi Al Ahly. Sasa afisa habari wa klabu ya Young Africans anasema eti tunapendelewa. Nafikiri tukio la leo linapaswa kuwaamsha na kuwaonyesha mashabiki wa Makolo kuwa wana viongozi wa namna gani. Sisi tulishaanza mchakato wetu wa safari mapema zaidi ya siku mashabiki 30 walishalipia 600,000 zao za safari. Uongozi ukaona kuna fursa ya kuishirikisha serikali kuisaidia kidogo mashabiki wetu kwenye accommodation. Bahati nzuri Mungu ametujalia serikali yenye viongozi wenye upendo, wakapokea ombi letu, wakapitia bajeti yetu na kwa maslahi mapana ya nchi wakaibeba safari ya mashabiki wetu. Ajabu, Makolo mkurupuko mkubwa kwa hoja zao za kitoto kabisa, wameibuka na kudai eti na wao wasafirishwe na serikali kama Young Africans. Hii ina tafsiri katika mipango yao kwa kuwakwaza. Hawakuwaza mashabiki wao kwa lolote kwenye hii safari, walishawekeza kwamba wamewatelekeza na hawakukuwa na plani yoyote kuhusu mashabiki wao kuelekea Misri. Ila kwa sababu Young Africans wamewaza na jambo limefanyika, basi nao kipele kikawawasha. Na hii siyo mara ya kwanza Makolo wamekuwa wakitembelea njia ya viongozi wa wananchi, hata kwenye ishu ya mikataba kutoka taasisi mbalimbali kwa kigezo sisi ni kama wao.